Mke anajaribu kutoroka familia hii yenye sumu, lakini mume wake asiye na msimamo anazuia mlango. Anamtishia kuwa hawezi kurudi tena ikiwa atamchukua mtoto. Akipuuza vitisho vyake visivyo na msingi, mke anatoka nje. Mume wake anajaribu kumfukuza, lakini mama mkwe mwenye kiburi anamzuia, akiamini kuwa atarudi kuomba msamaha, lakini mwanamke huyo anarudi mara moja kwenye nyumba ya wazazi wake wenye upendo. Wanampokea yeye na mjukuu wao kwa mikono miwili kama mahali salama. Mama yake mzazi anamhakikishia kuwa sasa yuko salama. Wanaahidi kumsaidia yeye na mtoto kwa maisha yao yote. Asubuhi iliyofuata anawaambia wazazi wake kuwa ana jambo muhimu la kushughulikia. Mpango wake wa kulipiza kisasi sasa umeanza rasmi. Anaenda moja kwa moja kwenye wakala wa mali isiyohamishika na kukamilisha mpango wa kuuza nyumba yake. Mmiliki mpya anathibitisha kuwa kiasi kilichobaki cha dola milioni 8 kinatumwa kwenye akaunti yake sasa hivi. Wakati tu pesa zinapoingia kwenye akaunti yake, anatuma ujumbe mmoja mfupi wa baridi, tunapeana talaka. Kisha anazuia njia zote za mawasiliano naye mara moja. Baada ya hapo, anampigia simu mmiliki mpya na kumpa nambari ya siri ya kuingilia. Anamwambia kuwa anaweza kuchukua umiliki wa nyumba hiyo wakati wowote. Mume anapigwa na butwaa na ujumbe huo wa talaka. Lakini familia yake inakebehi tu akimwambia kuwa anadanganya ili atafute usikivu. Mdogo wake hata anapendekeza ampige atakaporudi ili kumfundisha adabu. Hawajui kabisa dhoruba inayokuja. Baada ya mume kuondoka, kaka yake mnyonyaji na mke wake wanapanga njama mara moja ya kuchukua chumba kikuu cha kulala. Wanaamini nyumba hiyo sasa ni yao. Mama mkwe mwovu anakubali mara moja ombi la mwanawe mdogo mwenye tamaa. Anatamka kwa dharau kuwa hili litakuwa somo kamili kwa mke aliyetoroka. Kengele ya mlango inapolia, familia nzima inatabasamu kwa kejeli. Wana uhakika kabisa kuwa mke amekuja akitambaa kuomba msamaha. Lakini aliyesimama mlangoni ni mmiliki mpya akiwa na wasaidizi wake. Anangaza kwa utulivu kuwa yuko hapo kuchukua mali yake. Baada ya mmiliki mpya kuonyesha hati ya mali, familia nzima inabaki na mshtuko. Hata hivyo, mama mkwe bado anasisitiza kwa ukaidi kuwa nyumba hiyo ni ya mkwe wake. Mmiliki mpya hatikisiki. Anafichua kuwa mke tayari ameshamuuzia nyumba hiyo na kumfanya kuwa mmiliki halali. Shemeji mwenye fujo anapandwa na hasira na kuruka mbele ili kushambulia. Lakini anathibitiwa mara moja na walinzi wa mmiliki mpya. Anawapa saa moja wafunge virago vyao na kuondoka kabla polisi hawajaitwa. Wakifikiri anatania, wanakataa kuondoka. Bila kusema neno, mmiliki mpya anatoa simu yake na kuwapigia polisi. Hatimaye hofu inatanda. Mama mkwe anaanguka sakafuni akilia kwa sauti juu ya jinsi mke huyo alivyomkatili na asiye na huruma. Wakati huo huo, mume yuko kwenye kikao muhimu cha kazi. Analazimika kuomba radhi na kutoka nje baada ya simu yake kuita mfululizo kwa simu za fujo. Ni mama yake aliyepagawa. Anapiga kelele kwenye simu kuwa mke wake ameuza nyumba yao na wanakaribia kufukuzwa. Kwa mshtuko, anajaribu kumpigia simu mke wake, lakini tayari ameshamfungia namba yake na kumkata kabisa. Kule nyumbani, mmiliki mpya anakemea tabia yao ya kichefuchefu, akiwaita familia ya wanyonya damu ambao wamekuwa wakiishi kupitia ukarimu wa mke huyo. Shemeji yake anabishana kwa mantiki potofu kuwa kwa sababu aliolewa na kaka yake, mali yake ilikuwa mali ya familia yao moja kwa moja. Wakati huo huo, polisi wanawasili. Familia inawavamia mara moja wakilia na kujifanya wahanga. Lakini maafisa hawadanganyiki. Wakati huo mume anawasili kwa teksi. Anakimbia kuelekea kwenye jengo la ghorofa za majirani zake. Umati wa majirani umekusanyika nje wakisengenya kwa sauti kuhusu tamaa ya familia hiyo na jinsi hatimaye walivyopata walichostahili. Wanawataja hasa familia ya yule kaka mnyonyaji kwa kuishi kama kupe kwa mke huyo kwa miaka mingi, huku wakimnyanyasa bila huruma. Mume anamkabili mmiliki mpya, lakini polisi wanamnyamazisha. Sheria iko wazi, sasa hawana makazi. Malipo ya mwisho yametimia. Uzwa. Kwa mshtuko, anajaribu kumpigia simu mke wake, lakini tayari ameshamfungia namba yake na kumkata kabisa. Kule nyumbani, mmiliki mpya anakemea tabia yao ya kichefuchefu, akiwaita familia ya wanyonya damu ambao wamekuwa wakiishi kupitia ukarimu wa mke huyo.
Shemeji yake anabishana kwa mantiki potofu kuwa kwa sababu aliolewa na kaka yake, mali yake ilikuwa mali ya familia yao moja kwa moja. Wakati huo huo, polisi wanawasili. Familia inawavamia mara moja wakilia na kujifanya wahanga. Lakini maafisa hawadanganyiki. Wakati huo mume anawasili kwa teksi. Anakimbia kuelekea kwenye jengo la ghorofa kwa hofu kubwa, akipuuza kabisa salamu za majirani zake. Umati wa majirani umekusanyika nje wakisengenya kwa sauti kuhusu tamaa ya familia hiyo na jinsi hatimaye walivyopata walichostahili. Wanawataja hasa familia ya yule kaka mnyonyaji kwa kuishi kama kupe kwa mke huyo kwa miaka mingi, huku wakimnyanyasa bila huruma. Mume anamkabili mmiliki mpya, lakini polisi wanamnyamazisha. Sheria iko wazi, sasa hawana makazi. Malipo ya mwisho yametimia.